Dumachale, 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 ai, ai, dumachale, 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 ay, ai, I am a disco dancer, I am a disco dancer, ai, we, ai, kuchi kuchi hota hai, ai, am hoketa hai, jindegi hota hai, kya kya dum ha hai, kuchi kuchi hota hai, ai, ai, mama, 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 ai, dumachale, ai.
Ah, babu. Ah, babu.
Ndio.
Babu leo umekupa ukani. Aya. Ah, babu.
Jamani, mbona leo nimevamiwa?
Aila hiyo hapo kwa jua umechelewa zida.
Nimechelewa eh? Kasizi au jamani, hey, hey, hey. Hey, hey, hey.
Ah, babu.
Hey. Ndio bibi. Niambie bibi.
Aya.
Karibu, karibu, karibu. Jisikie kama vile uko chooni vile.
Kia babu, nikwambie kitu kimoja.
Kaa chini, kaa chini jamani, leo nimevamiwa.
Nisikilize kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi toka napita zangu huko rodi, nasikia huko umachale kuchikichota.
Ndio. Asa mimi si Muhindi wa kusini, mimi na Mbosso ndugu. Jamani, huyu tunaongea lugha mbili sasa hivi, sasa muda sio mrefu anapoteza kumbukumbu, umerudi tena.
Ah, sole, sikia babu, nikwambie kitu kimoja.
Ehe, ndio.
Mimi ujio wangu hapa, ujio wangu mimi ni mmoja tu.
Ndio sawa.
Yaani mimi ujio wangu hapo unaoniletea hapa babu.
Mbona unachungulia chungulia sana huku unanitisha?
Sikilize kwanza babu, hapo kwenye mimi nimeshinda, lakini nimeshinda kiswaswadi.
Umeshinda nini?
Umeona hiki kiswaswadi hiki?
Ah, hii sasa simu bwana, sio kiswaswadu bwana.
Hiki mimi nimeshinda hiki. Nisikilize nikwambie, hiki chenyewe mimi nimeshinda kutokana na kuna mtu mmoja
Ndio.
kajipendekeza, si unajua, nikapiga jebu, nikapiga light, nikakamata, nikachukua. Sasa alikuwa na kiswaswadi, mimi nilikuwa nataka na mbala.
Awe na mbala.
Mimi mchawi mbaya. Sasa hiki nauza shilingi ngapi?
Mbala sasa mbala ndo nini?
Si 5,000, 6,000 hiki.
Mbala ndo nini yani mbala?
Mbala manake bakubaku.
Bakubaku. Ah, unasemea gololi ile magololi bakubaku.
Ndio.
Jamani, huyu tunaongea dakika mbili, dakika mbili anasizi, anapoteza kumbukumbu. Jamani, hapa kuna mtu kweli? Ona sasa ikawa hivi jamani, kashasizi. Hey hey.
Mama Samia, Mama Samia hamna.
Wewe hatupo Ikulu hapo unataja mambo ya serikali.
Sikia, nikwambie kitu kimoja, hamna, nimemkumbuka bi mkubwa.
Umeifananisha na Mama Samia tayari.
Bi mkubwa nimemkumbuka.
Kwa sababu anaupiga mwingi eh.
Sasa
Ndio.
shida yangu mimi iko vipi mganga? Shida yangu mimi sasa hivi nikitaka nikiiba sikamatwe.
Ndio. Usikamate, haina shida.
Na nikikamatwa nisife.
Ndio. Ah, wewe hilo imefika.
Basi na nikifa moja kwa moja mpaka mbinguni.
Ndio. Kwa baba hiyo, kwa baba.
Maana nasikia kule mbinguni kuna wanangu kama wote.
Ndio.
Baiti Mangwea. Umeona bwana?
Mangwe kumbe iko mbinguni.
Mwanangu huyu huyu Chazi Kanumba mwanangu huko huko.
Ah, mimi mwenyewe nasikiaga hiyo.
Sawa.
Kuna majuto humo ndani.
Mwanangu Shalo milionea ndani ya nyumba unajua.
Shalo milioni ndio.
Alafu sasa huwezi ukaamini mpaka Michael Jackson. Sasa mwanangu mwenyewe sina nayaweza.
Ndio. Sasa unafikiri hadi sasa hivi hadi Beyonce pia si yuko kule mbinguni Beyonce?
Ah, Beyonce.
Au Beyonce, kwani Beyonce msanii wa wapi? Wa Tanzania au wa nje?
Ah, Beyonce si msanii wa nje, msanii wa mbele.
Au mziki? Ah, basi nimechanganya mafaili hapo.
Oh. Yeah.
Ehe.
Sasa mimi naomba unipate dada kwa vipi mimi ni mkali katika show zangu. Unajua anapa kwenye hata kama nikitoka nikipita street wasinijue kama ndo mimi, wanaona kama mtoto mstaarabu vile.
Yaani sasa nakupa dawa hiyo, tatizo ndio, yani tunaongea dakika mbili, dakika mbili anapoteza kumbukumbu. Jamani, hii tatizo hii sasa hapa si unaweza ukamfanya kitu chochote. Jamani, vijana wa Mama Samia wanazidi kupotea. Ona kama sasa hivi naongea sikii chochote. Huyu jamani anaweza akaja, wewe utakuja kubakuliwa eh.
Aya, ujue nini?
Ndio.
Sikia, ujue mimi namkubali sana Morrison.
Morso ndio sio maana umefanana naye.
Morrison. Ah, fundi huyo Morrison asangango.
Kashachanganya mafaili eh. Sasa hivi tunaongea Morrison.
Sikia.
Sasa sikiliza hapa, nina dawa ninayo.
Ndio.
Hiyo dawa hiyo unajipaka kwenye macho.
Ndio babu.
Ngoja nikuonyeshe. Hiyo ukishajipaka tu hiyo, unaweza ukaenda ukaiba sehemu, ukaenda benki. Unaingia pale benki, unaingia kabisa pale, una draw hela, hawakuoni.
Ndio. Ah,
Hawakuoni.
babu, hiyo ndo naotaka mimi hiyo.
Sasa sikiliza.
Ndio.
Pakaza kwenye mikono hapa.
Kwenye mikono hivi.
Hivi. Ndio. Ndio. Pakaza usoni, pakaza usoni, pakaza usoni, pakaza usoni. Sasa hapo unaweza ukaingia benki usionekane.
Ndio.
Mimi mwenyewe hapa sikuoni. Uko wapi kwani?
Aya.
Uko wapi?
Niko hapa.
Sikuoni tayari.
Aya.
Uko wapi? Si umeona?
Naweza nikafanya maajabu.
Yaani hapa unaweza ukaingia benki sikuoni.
Aya.
Sikuoni.
Hauna hata hela.
Uko wapi?
Mimi nipo.
Sasa hiyo dawa jinsi gani jamani? Mwanda wazimu kaiba vibuyu.
Ngoja vikamwonyeshe huyu. Huyu anapata ugonjwa wa kujamba, anajamba masaa 24, hakuna kupumzika. Anajamba kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo kama dozi.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.